Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza 50% kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Karibu kwenye meza ya magazeti. Mimi naitwa Babu Ali. Pointi ya msingi, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, na tufuatilie kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii on Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja la JR Mtita TV. Tunapewa udhamini mkubwa sana na JSM Real Estate, wauzaji wa viwanja vya makazi na biashara. Baadaye nitakupa vizuri sana habari zao. Leo kwenye meza magazeti tunayo magazeti ambayo ya michezo na yasiyokuwa kimichezo, tutaangaza kwenye peji ya nyuma ya burudani na michezo. Niko na gazeti Mwana Sport, niko na gazeti Habari Leo, gazeti Nipashe na gazeti Sport Extra Jumanne ya leo kutoka Global Publishers. Bila kupoteza muda, gazeti Mwanaspoti leo lina vichwa vya habari kadhaa, ikiwa mchezo wa Dar es Salaam Young Africans na JKT pale Azam Complex Chamazi ukiwa unazungumziwa, lakini pia Simba Sports Club kama kawaida anazungumziwa, Singida Fountain Gate FC wanachukua nafasi na Simba Sports Club. Gazeti Mwanaspoti linasema leo CAF yaibeba tena Simba, CAF yaibeba tena Simba, Robertinho sasa aomba mechi kali. Kichwa cha habari ambacho kina maandishi meupe kina background nyekundu. CAF yaibeba tena Simba, Robertinho sasa aomba mechi kali. Kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans linasema dakika 150 Gamondi apagawa, dakika 250 Gamondi apagawa. Ligi kuu leo ni saa 1 usiku Azam Complex, Yanga na JKT Tanzania, ambapo mchezo utapigwa. Jana tumewasikia makocha wote, kocha wa JKT akisema kwamba yeye anataka alama tatu, anataka ushindi na alama tatu, lakini Miguel Gamondi akiendelea kuwatisha wapinzani wake akisema kwamba pale ambapo mnapoona Pacome lakini pia Maxi Mpia Nzengeli wana perform bado hawajawa kwenye form zao, kutokana na Max hajacheza muda mrefu, anampa nafasi kidogo kidogo ili aweze kuwa mkali, lakini pia Pacome bado hana fitness kwa vile ambavyo unavyomuona anacheza, hana fitness. Huyu ni Miguel Gamondi akiongelea kikosi chake jana, lakini pia akiongelea Skudu Makudubela kuingia kwenye kikosi chake. Full interview ipo J&R Mtita TV, nenda pale katazame. Lakini Pluijm ataja sababu ya kichapo. Pluijm ataja sababu ya kichapo. Tunaona Singida juzi walicheza kichapo japokuwa wamepita hatua inayofuata kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Makocha wamchambua Mandonga. Makocha wamchambua Mandonga, tumeona kwenye ndondi juzi kule visiwani Zanzibar Mandonga akiweza kuchapwa. Kocha aipa ubingwa JKT. Kocha aipa ubingwa JKT. Ligi kuu bara Alhamis ambayo itakuwa ni kesho kutwa inasema Singida na Kitayosce kitachapika saa 10 jioni pale Liti CCM Singida. Na hilo ni gazeti Mwanaspoti. Leo tunamaliza hivyo. Habari kamili, kata kiu ya michezo na burudani, kamata gazeti Mwanaspoti siku hii ya leo ili uweze kujipatia nakala kamili ya habari husika. Gazeti Habari Leo leo Agosti 29, 2023 linasema kwamba Yanga kuishikia JKT Tanzania. Yanga kuishukia JKT Tanzania. Huu ni mchezo wa pili wa Dar es Salaam Young Africans. Mchezo wa kwanza tunakumbuka Dar es Salaam Young Africans alicheza na KMC, alimchapa 5-0. Mchezo wa leo utakuwa ni mchezo aina gani? Dimba la Azam Complex Chamazi litaamua, na sisi tutakuwa live pale kuhakikisha kila kitu kinakuwa kipo under control. Tanzania ya tatu riadha FEASSSA, ukurasa 22 una habari kamili. Vigogo Afrika vyajua wapinzani wao. Vigogo Afrika vyajua wapinzani wao. Mandonga adundwa tena. Mandonga adundwa tena. Habari picha hapo inamuonyesha Karim Mandonga. Simba yaiendea kambini Power Dynamo. Habari hiyo ambayo inapatikana kwenye gazeti Habari Leo siku hii ya leo. Kamata nakala ya gazeti Habari Leo ili uweze kujipatia vichwa vya habari vya michezo kiundani zaidi ya habari zake kwenye nakala ya leo ya Agosti 29, 2023. Gazeti Nipashe leo linasemaje? Agosti 29, 2023. Nipashe kichwa cha habari kikubwa kuhusu Dar es Salaam Young Africans. Picha kubwa Hafizi Konkoni na Maxi Mpia Nzengeli, mzee wa mchomekeo, likisema kwamba Yanga yataka mvua ya mabao leo kuishusha Simba kileleni. Yanga yataka mvua ya mabao leo kuishusha Simba kileleni. Gamondi aeleza mkakati huku akimtaja nyota wake atakayekosa JKT Tanzania.
Upande wa Simba Sports Club unasema kwamba Banda aagwa, Robertinho atoa kazi za nyumbani. Banda aagwa, Robertinho atoa kazi za nyumbani. Gazeti Nipashe leo linatosha kupa habari kamili kwenye peji ya burudani na michezo leo Agosti 29, 2023. Gazeti la mwisho Jumanne ya leo ni gazeti Sport Extra kutoka Global Publishers. Kichwa cha habari kikubwa kinasema Gamondi amchambua Pacome. Gamondi amchambua Pacome, chenga zake, pasi gumzo. Yanga na JKT leo saa 1 usiku NBC Premier League. Upande wa Simba Sports Club unasema mastaa Simba waonywa, mastaa Simba waonywa, Chama Ngoma wapewa kazi maalum, Luis Firi wajifua ufukweni jua kali. Luis Firi wajifua ufukweni jua kali. Fainali Shigongo Cup Nyanzenda na Bupandwa. Fainali Shigongo Cup Nyanzenda na Bupandwa. Aziz Ki avunja rekodi Yanga. Aziz Ki avunja rekodi Yanga. Rekodi gani? Kamata nakala Sport Extra ili uweze kujipatia habari hizo kiundani. Leo nimekupitisha katika magazeti kadhaa, gazeti Mwanaspoti, gazeti Habari Leo, gazeti Nipashe na gazeti Sport Extra. Kamata nakala kamili ili uweze kujipatia habari hizo kiundani zaidi. Mimi naitwa Babu Ali na pointi ya msingi, tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii on Instagram, Facebook na Twitter, JR Mtita TV. Subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu. Udhamini mkubwa na JSM Real Estate, wauzaji wa viwanja vya makazi na biashara. Wanapatikana Kigamboni Ungindoni, ofisi zao pale Madam Kesh. Wana miradi mbalimbali Kigamboni pamoja na Vikindu Mkuranga. Kigamboni leo unaweza kujipatia kiwanja pale Kigamboni Geza Ulole kwa siku ya mita 1 shilingi 35,000 tu za Kitanzania. Lakini pia kwa upande wa Kigamboni kuna mradi pale Kigamboni Cheka. Leo hii unaweza kujipatia kiwanja pale siku ya mita 1 kwa shilingi 20,000 za Kitanzania. Kwa wale ambao wanahitaji viwanja Mwasonga, JSM Real Estate pia wana viwanja pale siku ya mita 1 kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Kwa wanaohitaji Vikindu Mkuranga, basi leo hii unaweza kujipatia kiwanja bei nafuu kabisa kwa siku ya mita 1 shilingi 5,000 tu za Kitanzania. Wahi leo JSM Real Estate, mjanja ni mmiliki kiwanja, na kila siku zinavyoenda ardhi inazidi kupanda thamani. Jipatie kiwanja chako mapema JSM Real Estate na utalipa asilimia 50, 50 nyingine utalipa pale ambapo kidogo kidogo. Na JSM Real Estate wanapatikana kupitia mitandao ya kijamii kwa jina moja la JSM_real_estate. Kufika ofisini kwao pale Kigamboni Ungindoni, kama uko feri pale Kigamboni ulishavuka, unapanda gari za Tuangoma, unashuka kituo kinaitwa Ungindoni Madam Keshi, au unapanda gari za Kibada, unashuka kituo kinaitwa Ungindoni Madam Keshi. Mkono wa kushoto tuna bango kubwa kabisa la JSM Real Estate, na hapo hapo ndipo ambapo ofisi zao zilipo. JSM Real Estate, miliki kiwanja. JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, siku ya mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga siku ya mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka siku ya mita 1 kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga siku ya mita 1 kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.